Nimuulize amependeza kweli dada, mambo?
Poa.
Wanakuta nani?
Jeni.
Umependeza?
Asante.
Unasoma mwaka ngapi?
Watatu.
Kozi gani?
Bagis.
Hivi ni kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kwenye siku yako, ni uwezo siku hizi kapita bila ukifanya?
Kulala.
Kulala. Kwa hiyo hiyo siku imepita basi hujalala utajisikia vibaya.
Sana.
Una date?
Hapana.
Kwa nini?
Nipo single tu. Aha.
Wewe unadhani single, kuwa single na kuwa na mpenzi ipi bora?
Bora kuwa single.
Kwa sababu gani mtu ambie?
Unakuwa upo free kufanya mambo yako, labda unataka utoke, eti mpaka uanze kumwaga mtu sijui. Yaani unakuwa upo free kufanya kila kitu chako.
Unadhani wale ambao wana wapenzi basi ndo hawezi kutoka kufanya free, kuwa free au kutoka kwenda sehemu moja ama nyingine, kwenda ama nyingine?
Wanaweza, lakini ndio hivyo, mpaka ruhusa maalum, mpaka uombe ruhusa like baby, naomba nitoke. Kuna mambo mawili, ukubaliwe ama ukataliwe.
Lakini ruhusa si kawaida, hata kwenye familia si, hata kwenye familia kawaida, kuna wazazi wale familia waga, lazima mama kwanza kama anataka kutoka, hiyo ni wajibu, aombe ruhusa kwa baba aondoke.
Kwani
Sasa wewe kwa nini unataka kujichukulia yani uhuru fulani hivi, kwa nini?
sasa kwa nini niombe ruhusa kwenye familia tena bado kwa mpenzi nije tena niombe ruhusa? Ah, inabidi kwa kweli nile tu utawala.
Sasa hapa hivi upo chuo, hapa chuo, sasa chuo hapo unamwombaga nani ruhusa?
Ndio. Natoka mwenyewe, ndio maana nipo single, natoka mwenyewe, nipo free, sina mtu wa kumwomba ruhusa, natoka mwenyewe.
Basi asante. Alafu wewe nimalizie swali la mwisho. Nataka uniambie ratiba yako ukiamka mpaka siku inaisha.
Na
Asubuhi unafanya nini mpaka mchana, jioni, na hivyo?
asubuhi nikiamka, cha kwanza ni kumwomba Mungu kwa sababu anatuamsha salama. Najikabidhi mbele yake kwa ajili ya majukumu mengine. Labda kama na vipindi kuanzia asubuhi nitaenda kipindi. Asubuhi sipendi kunywa chai. Ni sio sipendi, uchumi. Ule ni uchumi hauruhusu wa chuo. Kama ukiwa kuna boom nini ndo hivyo tunatamba.
Kwa hauna boom?
Nalo.
Na kwa unatamba.
Ehe, natamba alhamdulillah. Kwa kama lipo nitakunywa chai, kama hakuna nitakausha nisikilizie mchana. Baada ya kutoka kipindi nitakula. Baada ya kutoka kipindi nitarudi room nitalala. Baada ya kulala labda kama kuna activities nyingine pale nitafanya kama kudeki, fanya usafi tu vile wa room hivyo, nitaperuzi kidogo. Then kama kuna kipindi kingine tena nitajiandaa, nitarudi, nitalala, nitaamka, siku imeisha.
Unaruta?
Ah, huwa kuna mkaka pale room. Yaani kuna mkaka huwaga anafunga hizo rota.
Rumu. Yaani anamtuelezea inakuwaje kwa sababu mimi sisikia.
Anapita room by room, mnajiorganize labda kama mpo 10 kwa lisali moja. Kwa lisali moja ni shilingi 100.
Misale moja ruta hiyo.
Ehe, kwa lisali moja ni shilingi 100. Kwa masaa 24 ni 1500 bei ya ofa.
Bei ofa.
Ehe, anatufanyia 1500 bei ya ofa.
Tutupe wewe unajua 001, si 110, si 010, unazijua hizo?
Nini code?
Yaani hizo kodi za kula hizo, hujakosea, ni kodi ndio za kula. Unazifahamu? Wewe kodi yako ni ipi?
011.
011. Basi umetisha dada yangu. Asante. Alafu kitu cha mwisho tumalizie. Neno moja kwa wale watu ambao wana date, wasichana wenzako ambao wana date.
Watulie, kama umepata chance ya kudate tulia, na usipende sana kukagua simu ya mwanaume wako. Yaani usipende kabisa.
Wewe ishawahi kutokea nini?
Ai, usipende tu kukagua simu ya mwanaume wako. Simu ya mwanaume ni zaidi ya bomu la nuclear. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano jitahidi sana usishike simu ya mwanaume wako, jitahidi.
Nimekuuliza lakini ishawahi kutokea?
Aisifie mvua.
Bana sawa, nimeshakuelewa.